Wekeni na nyie 10,000.
Sasa tuweke
Hapa Alisa asisome.
Hapo anasoma hapo.
Alisa, Alisa njoo.
Asome nani?
Njoo. Wekeni 10,000.
Asome mtoto huyu? Hawezi kusoma huyu.
Alisa hapo ana
Ngoja.
Mnaliwa na wewe unafikiri
Ah, bwana
Munaliwa nyinyi.
mpumbavu.
usiseme kwambi wewe.
Wanaliwa.
Nyinyi ndo mnaliwa.
Alisa njoo, Lisa njoo, njoo.
Alisa hapo anasoma hapo.
Njoo.
Hawezi kusoma.
Wewe ulivyokuwa umri wa Alisa ulisoma?
Leteni 10,000.
Kwa Alisa.
Njoo eti Lisa. Hapa huwezi kupasoma hapa. Njoo.
Angalia hapo.
Huwezi kupasoma hapa. Hapo. Hapa huwezi kupasoma hapa.
Ana ludo.
Umeliwa.
Huyo.
Shikamoni jamani.
Marahaba.
Marhaba.
Ah, jamani. Kidege Josefu cha ufupi ufupi. Ah, nimekumisi. Sijakuona hata muda mrefu. Ndaro. Haya bwana. Eh?
Mwache bwana, tunacheza kamari sisi. Haya, wekeni basi ya kwenu. Huwezi ku
Anaweza Alisa, Alisa anasoma pale.
Ah, thubutu wewe.
Huyu mtoto mdogo nyinyi huyu anafuata Kumbukumbu la Torati huyu.
Ah? Muda darasani bado? Half time haiishi tu jamani. Na kuna nini mbona mmezunguka baskeli yangu kuna nini?
Nani mwalimu? Sama. Asi mashindano tulikuwa tunashindana na huyu hapa mtoto eti hawa wanabisha kwamba eti huyu mtoto hawezi kusoma hapa, tukamwambia anaweza kusoma, anaweka 10,000.
Alisa anaweza kushindwa kusoma hapo mwalimu hapo huyu.
Hawezi kusoma bwana mwalimu hapa.
Weka mwalimu, tushikie, tusaidie, tushikie. Tushikie.
Ticho.
Mpe na nyie
Mpeni 10,000, mpeni 10,000.
Ticho.
Toa, toa.
Mpeni 10,000 muone.
Toa.
Steven ametoa na wewe weka.
Yaani sijaelewa, yaani
Toa.
Yaani hivi tusikilize sisi. Hiyo 10,000 ni ya kwetu na wao wanatoa 10,000 yao.
Lisa, Lisa nipe tano, nipe tano.
Alisa akiweza kusoma kilichoandikwa hapo nyuma, tumeshinda sisi.
Akiweza kusoma.
Asema mbona useme akishindwa?
Akishindwa si mnachukua nyie 20,000.
Ewa, ewa.
Ticho.
Yaani nyie mnasema anaweza kusoma.
Ah, sisi hawezi.
Hawezi huyo.
Sisi ndo anaweza kusoma.
Nyie ndo anaweza.
Eh.
Ah, kwa mnaweka hela.
Weka 10,000, weka.
Tumeshaweka, weka hela.
Ticho usifanye upendeleo.
Kwa anaishi.
Wameliwa Lisa. Cheka. Nacheka kwa dharau.
Kwa wanaoshinda na hapa zote, si ndio?
Unatupa zote sisi.
Akisoma unatupa sisi.
Sawa.
Asiposoma unawapa wao.
Unatupa sisi hapa.
Sawa.
Yaani kiufupi hela utatupa sisi kwa sababu tuna uhakika tutashinda.
Lisa njoo, soma haraka haraka, soma.
Si anasoma?
Ah, yani mtoto mimi
Soma. Soma, simama hapo, soma, soma hivyo.
Mwache asome mwenyewe, wajihakikishie.
Soma.
Soma Alisa.
Baskeli la mwalimu Ndaro.
kula ndugu.
Ah. Umesikia kama siara?
Alisa, Alisa, Alisa.
Soma.
Soma ile kiuserious kabisa.
Baskeli la mwalimu Ndaro.
Bai iko wapi?
Sasa Alisa.
Hapa. Yaani eti ya mkopo, malizia.
Alisa, Alisa.
Eti ya mkopo, malizia chini.
Tumueleweshe mmoja mmoja. Alisa, yaani hapo ameandika hivi eti eti ya mkopo alafu malizia.
Ah, usikafundishe. Usikafundishe.
Aya, soma sasa hapo.
Haya mashindano mwalimu, si unaona?
Eti ya mkopo.
Kula ndungo.
Aya, malizia chini.
Malizia chini ya mkopo.
Malizia chini wameandikaje?
Baskeli la mwalimu.
Mama yangu. Huyu kinondo.
Haya, washindi ni hawa, si ndio?
Unacheka nini sasa?
Ndio.
Washindi ni hawa, si ndio?
Kanafanya masiara Lisa, wewe hujui kusoma.
Na wape hela yao, si ndio? Ah, nyie mlioshindwa tokeni.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Lisa, keleleni. Lisa njoo.
Ngoja.
Lisa tunaliwa hela yetu bwana.
Ngoja sasa kwanza. Alisa.
Wewe hujui kusoma hapa.
Alisa tutaliwa, yani umesikia? Toa usitutanie. Unapenda utani ndio shida yako sasa hiyo. Shida yako wewe unapenda utani. Tukishinda sisi tutakununulia pipi mbili.
Ah.
Tusomee hapo ameandikaje.
Wao wasema watamnunulia nini?
Ah, hii hapa anasoma Alisa.
Acha masiara Lisa. Acha soma.
Soma ya mwisho.
Twende, twende Alisa.
Hii hapa anasoma.
Soma uondoke.
Soma serious.
Soma Lisa, Lisa.
Soma. Soma.
Baskeli la mwalimu.
Ah.
Ah, tokeni.
Alisa mwenye mtambo.
Ah, tokeni.
Huyo! Huyo! Mzigo!
Kwa hiyo washindi.
Huyo! Mzigo huyo!
Kwa hiyo tumekubaliana washindi ni hawa, si ndio? Kwa hiyo hela tunawapa, si ndio?
Yeah.
Haya. Nakata kodi ya baskeli.
Ah, mwalimu.
Muingizie hela baskeli yangu wewe, hebu acheni ujinga bwana.
Sasa sisi ilikuwa mfano jamani.
Haya, shikeni.
Mimi ndio nilitoa mtaji.
Nakata kodi ya baskeli.
Sasa tunaingiza nini tena?
Mwalimu, chenchi nayo, chenchi nayo hapo.
Ah.
Mbona kakodi kakubwa sana hiko ako?
We, toka hapa. Bila baskeli mngepata hilo wazo.
Serikali wanakajua kakodi yako.
Hebu nitoeni ujinga bana, hebu tokeni hapa.
Du jamani, mbona tumeingiza nini?
Tumekata kodi au ninakosea?
Hapana.
Anayesema nakosea sogea.
Ah, sawa sawa sawa.
Upo sahihi.
Sawa mwalimu.
Mmoja kasema umekosea. Huyu pale.
Wewe.
Kweli lakini usiseme hivi mtoto.
Haya, twendeni. Ah, tokeni.
Haya mwalimu.
Yaani mwalimu
Mwalimu nipeleke.
Alafu muende darasani. Sawa.
Haya mwalimu, kweli mbona kweli imekuwa nyingo?
Ticha leta nikupelekee hiyo. Nikata tabu huku hapo.
Mwalimu.
Ah, toka mtoto, toka toka. Sogea.
Mwalimu kodi hata ingekuwa 5,000.
Kodi ipunguzwe kidogo mwalimu.
Ila nende tu mwalimu. Do mwalimu umetupiga.
Alafu muda ukiisha.
Be, naam. Kazi.
Wameliwa.
Nasemaje?
Kula ndungo walao.
Kuna ndugu nani?
Nani kakula ndungo?
Ndo waliwao.
Eh?
Stephen Moses. Stephen Moses. Stephen Moses.
Wewe!
Stephen.
Unakushangilia ni nini?
Asante.
Steve, unakushangilia ni nini hapa? Wakati nyesi ndio loliwa.
Sasa na wenyewe si wameliwa.
Ah, wapi na
Wewe ulishindwa kusoma pale. Njoo nikuonyeshe. Njoo.
Jamani.
Oya, oya, oya.
Jamani muangalieni Steve huyu.
Eh.
Acha kwenda kumpiga mtoto.
Steve anapiga kweli. Nani?
Si ndio kamfunza hivi?
Lisa! Lisa njoo. Anaona aibu yule. Aibu ataona yeye.
Mtoto hela yake.
Lisa njoo.
Hamna lolote. Ana bahati. No.
Wajinga ndio waliwao.
Semi mtango.
Sasa fanya mpango wa kahela.
Mpango gano?
Si mpango wa kachakula, muda unakwenda huu.
Mtango.
Eh.
Mimi leo nimeamka vibaya sana ndugu yangu. Si ni kito.
Ah.
We fanye namno kama unayo.
Wewe siku ile tumekunywa uji na maharagwe. Wewe umetoa mchango kadogo.
Tulichangi ndio.
Umeona eh? Jana nimechanga mimi chote kabisa. Sasa wewe leo toa zamu yako.
Kumbe jana ulitoa wewe eh?
Unajizima kadata.
Ah, mtango yani mimi nimeamka vibaya sana yani kwa kweli. Katika siku ambazo nimeamka vibaya si ni kitu mtango. Unavyoniona yani si ni helo. Umeona? Nimeamka si ni sense tano.
Kwa hiyo haturi.
Ina maana unanitegemea mimi? Kama unanitegemea mimi basi tufanye kama juzo. Uji na maharagwe.
Aka vipi aka? Sasa hayo maharage si yananunuliwa na hela hatuna leo.
Tulinunua kumbi. Basi tuvumilio.
Tuvumilie kanjaa.
Si tunafungo. Watu wanafunga siku 40 mtango. Tufungi tu.
Kwa hiyo tunafunga au tunajifungisha?
Si tu ni kito.
Kitu hatuna vipi bwana we, kila siku una kitu kwa kweli.
Tanga katika siku nimeamka vibaya. Yaani ndio mimi ndio nimeamka vibaya sana yani. Si ni kito kabisa yani. Mwenye unaona mfuko unatoka huko.
Hivi we Bambo, hiyo hela unataka nikuombe mara ngapi ndo unipe?
Mtango.
Eh?
Hebu tupishi kwanza. Kaa kuli, tupishi kidogo.
Ah, majita. Naona
Mjitako nani hapa kipala?
ni mtanga sio kipara.
Sepa basi.
Eh?
Sepa! Unasema
Nimekuuliza hiyo hela unataka nikuombe mara ngapi ndo unipe?
kuniombi kivipi yani?
Hivi unakumbuka wakati unanifuata nilikuuliza, utaweza kunihudumia ukanijibu ndio. Ile ndio ilikuwa inamaanisha nini?
Kwamba na uwezo.
Kama ulikuwa huwezi kunihudumia ungesema, sawa eh? Hiyo hela toka nimekuomba leo ni siku ya tatu. Umejikausha tu kimya, unategemea nini?
Kutegemea nini jamani? Wakati mwingine maangalia mwangalie jamani. Sasa sikiliza. Wewe tufanye kitu kimoja sawa? Taangalia sasa sawa? Wewe tuangalie mazingira itakavyokuwa. Nini tena? Mbona usemi ya senti?
Asante.
Hii ije na sonyo. Unani sonyo?
Unaibiwa.
Acha umbea kula ndungo we. Alikuwa nimepoteza peni yake. Sasa nimempatia peni. Yaani mimi katika mtu sitowezi kuja kumpatia hela mwanamke. Mwanamke siwezi kumpatia hela hata siku moja. Kaje nimemnyimo.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje?
Nakuchukuliaje?
Nakuuliza.
Unaniulizi nini mtango? Unanichukuliaje vipi yani? Nakuchukua kifurusho?
Kifurushi?
Si umesema nakuchukua na kupeleka wapi?
Wewe unanifanya mimi sioni, si ndio?
Kwa nini?
Ah. Anasema Majungu katoa nani majungu?
Shanza majungo. Sasa kwa ni nini?
Au ndio funika kombe mwanaharamu apite?
Mbona mtango unanizunguko, unanipaka mafuto kwa mgongo wa chupi?
Mafuta kwa mgongo wa nini?
Kwa mgongo wa chupi.
Wewe una akili timamu kweli?
Ninazo.
Ngapi?
Pomoni.
Pomoni komoni.
Mpaka buje. Ninazo.
Sasa sikiliza bwana Bambo. Kuanzia leo tufungue urafiki kwanza. Tufungue urafiki na kasira sana.
Kwa nini?
Tufungue kwa urafiki. Yaani kuanzia leo mimi na wewe tusiongeleshane, umeona? Na ukiniona barabarani kwenye kichochoro hivi, umeona? Funga macho na mimi nifumbe macho tusionane.
Kwa nini mtango?
Swali.
Shwaro.
Vipi Majita?
Ah, safi tu Steve.
Safi. Mtanga naomba lazima shilingi 2000 hapo kuna kitu nachukua na kurudisha. Naomba lazima shilingi 2000 na kurudishia mara moja.
Steve, tuheshimiane.
Eh?
Tuheshimiane Steve.
Kwa nini? Nipe nitakurudishia.
Wewe Steve wewe, nitakutandika kichwani humo kukae sawa.
Mwanzo na kisilani huyo.
Kisilani wapi? Mimi kisirani mimi kisirani.
Hasa hapa ni nini kama sio kisirani?
Kakisirani.
Nipe 2000 na nani bambo?
Eh?
Naomba hiyo 2000.
Ame langu anayo huyu mtango. Tunapiki nini?
Hebu wazee mbona nyie miausho bwana mnajizima data naombeni hela.
Wewe, we. Leta simu. Leta simu. Leta simu nakwambia. Nakwambia nipe simu. Nipe simu. Nani mwingine anakuja na simu? Eh? Yeye unakuja na simu shuleni? Sina kuuliza wewe. Unalia? Nilikuagiza uje na simu hapa. Ah, toa password. Toa password. Yaani toa kabisa password. Leta masiara na simu. Tuone. Tumekataza wanafunzi kuja na simu, nyewe mnakuja na simu, si ndio? Sasa hii hapa naenda kuifanyia uchunguzi miaka miwili. Wenda humu kuna mambo mabaya.
Wanafunzi wawili. Wa. Huyo mbona analia?
Yaani mwalimu anacholia kwanza amejitakia mwenyewe. Sikaja na simu. Sikaja na simu. Kwamba alitaka kujiliza kwa sababu mwalimu kachukua simu yake. Safi sana.
Umeulizwa umbea tu.
Wewe nenda kapigwe makofi kule. Na?
Steve Afro hujapiga mswaki.
Mwalimu nani kamnyang'anya? Sawa, nakuja.
Hebu niende chooni.
Je, una line ya Halotel? Kama una line ya Halotel, mcheki Chris Bando. Bei Kitonga.
Utaratibu ni ule ule. Unalipa then unaungwa. Jamaa tunamwamini. Wewe usiwe na wasiwasi. Sawa?
Hakikisha ukituma jina linatoka
Christopher Ruhoga. Christopher Ruhoga ya ndo jina linalotoka. Fanya hivi, kulipia unalipia kwa kutumia hiyo lipa namba. Sasa ukishatuma kwenye lipa namba, una forward muamala mojawapo kwenye hizo namba zinazoonekana hapo. Sawa? Mambo yamebadilika kidogo. Sasa hivi bando linadumu kwa mwezi mzima. Sasa mwezi wote wewe una peruzi tu. Shilingi 7,000 ni GB hizi 5. Shilingi elfu, angalia mwenyewe hapo, sina haja ya kumalizia. Christopher!
Bei Kitonga.
Aya, hizo nini? Ni kichwa chako au? Yaani kumbe midaftari ulikuwa umeacha huko darasani kibao, afu umeniletea nusu. Hayo mengine ulikuwa unataka nifuate mimi?
Kuna watu walichelewa tu kukusanya, madam.
Ujue Mary Michael wewe jeuri sana wewe. We ni mjeuri. Alafu nikiongea naonekana kama nakuonea.
Samahani, samehe madam.
Hiyo samani yako ulijua kwamba ukikosea utakuja kuniomba samani ataisha, si ndio? Alafu wewe mimi naona wanaume ndo wanakuchanganya wewe. Wewe sijui hujui kilichokuleta hapa shuleni. Mimi naona kilichokuleta wewe ni wanaume wala sio kingine. Au ni wewe upe unakupa kiburi wewe na jeuri? Ila wewe upe sio chochote, si kitu yani. Ujue kilichokuleta binti, punguza dharau. Si wenzio tulitoka huko huko ulikotoka. Yaani kwa kifupi wewe ulikolala, si tushamka zamani. Unahisi wewe mzuri eh? Una uzuri wowote? Hata usijidanganye binti. Alafu hivi kwa nini kila ukileta majina ya wasumbufu huyo Ngadu umwandiki? Wakati Ngadu shule nzima anajulikana ndo msumbufu. Unamwogopa au? Ila au mna mahusiano nyie?
Wala hapana, sio hivyo. Kuna muda tu waga anatulia mbona.
Na kama hamna mahusiano nyie mtakuwa mnatakana, sio bure. Yule muuni tu atakusaidia kitu gani? Ha? Na akikosea make sure unamwandika kwenye majina ya usumbufu. Mnatakana, sijui mna mahusiano, mtajua wenyewe, mie hainihusu. Mtoka hapa bwana.
Mary Michael, mbona umenuna? Hivi unajua upendezi kununa na huo weupe? Mwalimu, mbona mmemwandama Mary Michael? Yaani mwalimu wewe na mwalimu Madevu mmemwandama sana huyu mtoto jamani.
Mary Michael jeuri sana, tatizo mjeuri. We ndo umfahamu, mimi ndo nayemjua. Ila nikiongea mimi nitaonekana kama simpendi yule binti. Yaani kwa kifupi ni jeuri. We ndo umfahamu, namjua mimi hapa. Kwa hiyo ungeachana nayo tu ungekuja na kilichokuleta.
Mzigo huu hapo sasa. Simu hiyo.
Yaani?
Ah, mwalimu unaniuliza tena? Wewe leta hela, mali hiyo. Afu uzuri wa hii simu ina GB 128. Kamera nzuri. Wewe si ulikuwa unalalamika simu yako inakusumbua kamera? Hiyo hapo.
Ngoja kwanza. Wewe biashara ya simu umeanza lini mwenzetu? Maana mimi ninavyokujua wewe huuzi simu. Sasa hii simu wewe umeitoa wapi? Au biashara umeanza lini?
Na naomba usimwambie yoyote. Sitaki hapa mimi shuleni ujulikane kama mimi nauza simu.
Sio kaniletea simu za kesi mwalimu mkazi, sitaki, ndo maana nakuuliza. Ah, ndo bei gani?
Hiyo 150,000.
Ah. Huko toka. Unajua mwenyewe hali yangu sasa hivi, mimi sina hela. Hiyo hela ya vikoba tu bado sijapokea. Acha kupokea. Nadaiwa michezo hiyo. Haya, hiyo 150,000 saizi mimi natoa wapi?
Mwalimu usijitetee sana bwana. Hivi unajua hii hapo ukienda Kariakoo wanakuuzia shilingi ngapi? Utapigwa hela. Mimi hapa nimekuja kwa sababu ni mwalimu mwenzako na kufahamu. Nimeamua tu nikuuzie bei ya hasara.
Wewe fanya 50 bana, mimi nakupa sasa hivi.
Hailipi.
Jua kali hili. Chukua hela, hela haikataliwi. Wewe ushaona wapi mtu anakataa hela?
Sio kwamba nakataa.
Hela haikataliwi ujue.
Umeshuka parefu sana, yani unaniingiza hasara.
Acha mambo yako bwana mwalimu kazi. Mshika hela. Hela haikataliwi. Hii hela yenyewe nakupa basi tu. Hata haikuwa kwenye ratiba hizi. Nilikuwa nimepanga nikitoka ofisini baadaye nipite zangu Ilala. Umekuja kuniletea mahesabu mengine. Kwa hiyo fanya tu uchukue kabla sijabadilisha mawazo hapa. 50.
Sema mtu akikuuliza umenunua wapi usinitaje. Sitaki mimi watu wajue sana kwamba nahusika na biashara za kuuza simu. Upande wangu wa pili sitaki kuwajua wengi.
Isije ikanisumbua tu. Unanijua mimi mtata kwenye hela yangu.
Haiwezi kukusumbua. Ningekuletea na boksi.
Tutagombana mwalimu kazi, unanijua mimi hela yangu chungu.
Nakuelewa. Hapo wewe piga picha unavyoweza. Kama unaweza ukapiga hata makosa ya wanafunzi piga.
Kuna wadaiwa vikoba, MEMKWA School. Waendesha boda boda, MEMKWA School. Masela wapiga roba, Jamani kuna mawinga.
Abi, uache kushinda TikTok live. Sitaki hiyo tabia mimi. Hii ni 50,000. Nyumbani kwangu si unapafahamu?
Ndio mwalimu.
Wewe. Yaani unatoka chuo unapita nyumba yangu, si ndio? Pita kule. Nimemwagia maji huko. Hii ni 50,000. Nyumbani kwangu si unapajua?
Ndio.
Mpelekee mke wangu. Hii 30,000 apeleke pale dukani kwa Mangi. Alafu hii 20,000 niikute mezani.
Sawa mwalimu.
Abi, hiyo hela ikipotea na wewe upotee. Haya. Nenda.
Ila mwalimu.
Nini?
Hiyo hela. Wewe njoo. Umetoka huko. Njoo twende. Nyinyi mnatoka huko mwagi maji na mnaandikaga maandishi. Nenda njoo. Njoo ingia ukanionyeshe njoo ulichokuwa unajisaidia.
Na cheka cheka. Wewe kinachochekesha nini muda sana?
Au nacheka, nilikuwa sijakuona kama umebadilisha suti. Amependeza hajapendeza? Amependeza. Moja kwa jicho yake. Kwa jicho yake. Tunaye hatuna.
Unajua basi anacheka vitu vya maana, kumbe anacheka huu ujinga. Sasa mbona hamjasema umependeza hongera? Hamtaki kujua nimeitoa wapi? Haya, sasa leo tunajifunza kuhusu nani anaelewa kuhusu mimba kwanza? Kwanza kabla ya yote tuzungumzie kuhusu masuala ya mimba. Tujiulize si wenyewe kama watu wazima humu darasani, sawa? Hivi mnahisi tufanyeje ili kuondoa au kupunguza tatizo la mimba za utotoni nchini Tanzania? Ah, kuzaliana mnajua, nani wa kusolve hamjui? Kidege.
Jinsi au namna ya kuzuia mimba za utotoni. Tusizae watoto.
Yaani tusizae watoto, tuzae nini sasa?
Tuzae watu wazima, kwa sababu tukizaa watu wazima tunakuwa watu wazima wengi, kwa hiyo mimba za utotoni zinakuwa hakuna.
Njoo. Njoo.
Nenda mbele huko. Kaa chini, nimesamehewa. Nenda.
Sichekeshi, sawa? Sifanyeje?
Hauchekeshi.
Sifanyeje?
Hauchekeshi.
Kaka yuko.
Ulipita huku mara ya kwanza.
Tutumie njia gani? Steve.
Mimi siko mbali sana na Kidege, lakini kuna namna nampinga. Nampinga kwa sababu gani? Yeye alisema kwamba tusizae watoto tuzae wakubwa. Swala ambalo ni ukimwangalia vizuri ni hopeless response. Yaani kwa maana anakosea. Mimi nilikuwa naona wakubwa tuachane nao, tusizae tu watoto. Wajaribu kujazia jazia nyama, kama ni sawa basi tuchukue, lakini kama sio sawa tuachane nayo kwa sababu inakuwa haiko sawa. Na kingine cha kumalizia cha mwisho ambacho ni ndo cha muhimu zaidi, na watu wazima nao tungeacha utoto. Unajua mtu mzima akiwa na utoto alafu akapewa mimba, hiyo ni mimba ya utotoni.
Sasa mbona unanyosha mkono huku bwana wewe?
Kula ndungu wala.
Ah, mwalimu. Mbona unafundisha?
Kafanyaje huyu tena?
Mwalimu wenzangu huyu.
Tulia. Acha kujichekesha.
Mbona kashika mkono? Wewe umefanya nini?
Hamna, sijajua hicho.
Mwalimu, bwana nilipokukuta bwana. Leo kilichotokea hapa, kuna mwanafunzi darasani alikuja na simu wakati mwalimu anafundisha. Kwa hiyo mwalimu akapokonya simu, ilibidi aripoti ofisini, si ndio? Nimeenda katika daftari la ofisi ambalo anakabidhisha vitu vinavyopokonywa kwa wanafunzi. Huyu bwana hajaandika chochote. Nimezunguka shule nzima inapokuambia muda mrefu namtafuta, sijamuona. Muda huu ndo anarudi, namuuliza simu iko wapi, anajingatangata. Hebu naomba nisaidie. Kwa sababu hapa nilikuwa nakuja kumchukua mwanafunzi, tunaenda kwa mkuu. Ila kwa vile nimekukuta, walimu kama walimu, hebu tulisolve hili tatizo kwanza. Au simu iko wapi?
We, simu aliyekutwa na simu ni nani? Sofia. Nani Sofia? Njoo hapa.
Usiniite bwana, unajua mimi ni mwalimu pia.
Punguza kelele. Ukichukua mali ya mwanafunzi lazima ukasaini ofisini kwamba kuna tarehe fulani kuna mwanafunzi amekuja na kitu fulani umekichukua. Wewe mpaka muda huu hujasaini, unataka nini? Utaharibu sifa za ualimu bwana.
Mbona hilo ni wigi au hauna engo?
Ndo alivyo huyo. Wewe cheka cheka, hujamaliza kuzaa mwalimu. Sijui katurudisha kwenye hizo hizo ndoto za utotoni. Yaani nyinyi mtakikosea baadaye mrekebishe ndio mnapomsema. Naomba niende chooni mwalimu.
Hebu nisikilize vizuri. Wewe kwa nini umekuja na simu shule? Eh?
Unaulizwa kwa nini umekuja na simu shuleni?
Mwalimu samahani, wewe kwa nini umekuja na simu shuleni?
Mwalimu, simu sio yangu.
Mimi sijauliza simu ya nani. Kwa nini umekuja na simu shuleni? Sasa nisikilize vizuri. Kukaa kimya sio solution. Fanya kitu kimoja, sawa? Hiyo iliyotokea ikawa kama fundisho kwa watu wengine. Nisije nikasikia upuuzi umejirudia tena. Sio, unanielewa? Nisije nikasikia kuna mwanafunzi wa aina yoyote amekuja na simu hapa shuleni. Sio, unanielewa vizuri? Unanielewa ninachokiongea? Unanielewa? Sasa namaliza mwalimu. Mimi naona kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa mwalimu mpe hiyo simu, lakini nisije nikasikia mtu yoyote amekuja na simu tena.
Ndio kosa.
Tena wewe inabidi kutafutia adhabu. Unarudishiwa simu lakini nakutafutia adhabu. Na hiyo simu sije nikaiona tena hapa shuleni. Umeelewa? Mpe hiyo simu aondoke. Na
Wanarudiaga hawa. Tuwape tena simu. Kwani ona anavyoniangalia kwa dharau.
achana naye tu.
Unakuja na simu hapo bado unasimama hapo, unatakiwa upige magoti.
Mpe tu simu atoke. Mpe simu toka, mpe simu atoke.
Mpe simu yake.
Wanarudiaga hawa. Yaani tukiwapa simu tutawalea kimayai mayai. Huyu nataka nimfanye wa mfano.
Unasikia? Mwalimu amekwambiaje?
Mama, mpe tu simu.
Mkabidhi simu yake akakae, tumemsamea sisi kama walimu. Wewe usichoelewa ni kipi hapo mwalimu?
Ni mara ngapi unakuja na simu shuleni?
Kwanza
Ni leo tu, bahati mbaya.
Bahati mbaya. Usije ukanichefua, usije ukanichefua. Mpe hiyo simu na aondoke hapa, anazidi kunichefua.
bahati mbaya wakati mimi nafundisha hapa namuona mtu ana simu jamani. Ni bahati mbaya gani najirudia hiyo?
Ah, mpe aondoke tu.
Ondoka nenda kule kakae usimame na walimu hapa.
Mpe simu yake hivi na.
Ngoja ngoja.
Wewe Kiswahili unakielewa au?
Naelewa. Si ndio naelekea kujibu.
Ah, sawa. Tekeleza basi.
Mwalimu. Huyu aondoke kwanza. Huyu akakae kwanza, hawezi akakaa na sisi walimu hapa. Tutenganishe kati ya degree na mwanafunzi. Kakae kule wewe.
Wewe shida nini? Si mpe simu.
Sofia nenda kule. Mwalimu, sina ungeenda hata ungeenda.
Hicho ndo nilichomletea mimi hapa. Nilikuwa nimpeleke kwa mkuu, nimekuwa naye nataka tulisolve hicho.
Kwa nini usimpe tu hiyo simu?
Mimi simu nimeuza.
Umefanya?
Nimeuza.
Muuza. Ah, bwana mambo kijinga basi unajizalilisha.
Kweli yani nilikuwa nasoma kipengele changu.
Muuza shilingi ngapi?
Nilikuwa nimesema nimuuzie 150,000 lakini yeye akasema ana 50,000.
Kwa hiyo tunafanyaje hapa hivi?
Maana nimeuza 50,000.
Sawa sawa, tunafanyaje?
Hela iko nyumbani kwa mke wangu kule, nimemwambia 30,000 aweke nani, aweke kwa nani kwa dukani pale, afu 20,000 ikae mezani.
Wewe leta 20,000 mimi niuzie kesi.
Iko nyumbani kule, yani hapa nina hela yangu tu binafsi. Nina kama 7,000.
Leta kwanza.
Nikupe 7,000?
Nikudai 13,000. Sasa
Ah, umerudi.
Class. Narudi. Sofia. Wewe tutawasiliana.
Ah, sawa.
Nakuja. Class. Kumbe ile kesi ni ngumu bwana. Sio nyepesi kama ilivyokuwa mnaiona. Wewe Kwa nini kwanza kwenye simu umeweka pattern ngumu vile? Ulikuwa unaficha vitu gani? Eh? Sasa inabidi ile simu iende kwa afisa elimu aikague. Akilizia itarudi naichukua. Kwa hiyo vumilia tu, bado upo shuleni hapa. Ukimaliza masomo yako tutakupaga simu yako, sawa? Sawa?
Mwalimu.
Nini?
Ah, samahani, kumbe una hindi mdomoni, nimesikia.
Majukumu yanawapa presha, wanapenda pesa, mapenzi yanawatesa. Walimu wanakesha kuwafundisha, ila ni kama wanajichosha. Kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba, jamani kuna mawinga, kuna wadaiwa vikoba, waendesha bodaboda, masela wapiga roba.